Kwa majina mimi naitwa Mwalimu Michael Siluchimba. Mimi ndio mkuu wa shule ya Oswe wavulana. Jana saa 2 na dakika karibia saa 2:45 ilitokea tatizo la moto ambapo bweni moja la kidato cha tatu upande wa juu lilianza kuwaka moto. Tulijitahidi kuzima, juhudi za kuwatafuta fire zilifanyika, walifika na walitusaidia kuzima na moto ulizimwa kwa wakati huo na wale jamaa wa fire. Madhara yaliyopatikana ni vitu vya watoto vimeungua, baadhi ya kama magodoro, tranka yameharibika na vitanda vile vilivyokuwa vya mbao. Nafikiri ndio hivyo tu. Wakati moto unaanza, wanafunzi walikuwa wako darasani wanasoma, walikuwa prepo ya jioni. Sisi kwa uchunguzi wa haraka haraka, kwa sababu ilikuwa ni usiku na mpaka sasa hivi bado hatujawa na chanzo kizuri cha kusema kwamba ni chanzo ni nini, lakini tumefikiri kwamba ni moto unaotokana na tatizo la umeme.
Ratiba inasemaje?
Tahadhari mheshimiwa zipo, kwa sababu sisi tayari tunazo tahadhari za kuzima moto kama fire extinguisher zipo, na kimsingi tumeshawafundisha vijana namna ya kuchukua tahadhari wanapopata moto. Lakini tatizo hili lilipokuwa linatokea, vijana hawakuwepo bwenini na kimsingi tulipambana nalo, na ndio maana unaweza ukaona madhara yake hayakuwa makubwa, iliungua tu sehemu ndogo ya bweni. Sisi kimsingi hatuwezi kujua tatizo lilikuwa ni nini. Hapo tunafikiri wataalamu wa umeme na wataalamu wanaendelea wanaweza wakatupa majibu sahihi, na tunaendelea kufanya uchunguzi ili kuweza kubaini chanzo kilikuwa ni nini.
Circuit breaker ya hapa iko wapi?
Haikuwa
Haikuzima,
haikuzima. Yaani kila kitu wao walikata wenyewe.
haikukata umeme, walikata wenyewe, lakini moto wakati unaendelea, hii circuit breaker ya hapa ambayo ina save na huku ilikuwa inaendelea.
Haikuzima.
Hapo uchunguzi unatakiwa, tutafanya uchunguzi. Nyinyi mnahisi nini? Mseme ukweli mnachohisi.
Kwa kweli mkuu, hatujahisi chochote zaidi ya tulihisi ni umeme.
Umeme uliokwenda kuwaka huku una muunganiko gani? Kwa nini lisingewaka hapa, lisingewaka huku? Kwa nini hicho chumba kingine kiwili cha
Hapo hatujaelewa mkuu. Hivi sasa hivi
Hiyo taarifa ya awali ya kwenu nyinyi ya shule muiandae mapema sana, kesho niipate.
ndio. Sawa sawa.
Kesho iwe tayari niipate ya kwenu, lakini na mimi naunda timu yangu ya kuja kuchunguza hili tukio.
Sawa. Bila shida.
Naunda timu yangu, lakini kuanzia sasa lazima muwe na simu nyinyi wenyewe pale, hata kwenye nani hii, kwenye mabweni haya wekeni nani hii zile tahadhari za moto, lakini na namba ya simu.
Sawa sawa.
Nyinyi mpaka mpigie mkurugenzi, mkurugenzi aende akawatafute fire. Si nyinyi mnapiga simu pale pale direct kwenye chumba, kwenye corridor, kwenye nini pale ofisini, mna hizi simu za watu wa moto ziwepo, simu ya polisi iwepo, ili mtoe taarifa mapema.
Sawa sawa.
Sawa?
Ndio.
Sio mpaka mpigie simu mkurugenzi, mkurugenzi awashe gari atoke na huku mko mbali, aende mpaka ofisini. Simu zipo, tumieni simu.
Sawa sawa.
Swala hili halikukaa vizuri kwa sababu ya mawasiliano. Mawasiliano hamkuyatumia vizuri, mngeweza kuokoa kitu chochote hapa.
Taarifa mimi nimezipata kwa kuchelewa, na kwa kweli wale ambao walitoa taarifa walipaswa kutujulisha mapema. Kwa hiyo mimi taarifa nimezipata leo kama kulikuwa na tukio jana la moto, na baada ya kupata taarifa hizo ndio nikamjulisha mkuu wa mkoa, na tukawa tumeamua kuja huku sasa kuona nini kilichotokea, lakini naambiwa kwamba zimamoto walikuja baada ya saa 1, kuta moto ndo bado unaendelea. Kwa hiyo walisaidiana na wanafunzi na wakazi wa eneo hili kuzima moto huo. Kwa hiyo mpaka sasa tathmini kama ambavyo mmemsikia mkuu wa shule kwamba ndo bado wanafanya, hatujajua ni madhara ni kiasi gani, na Mkuu wa mkoa ameagiza taarifa hiyo ipatikane kesho saa 4. Kwa hiyo baada ya kupatikana tutajua kwamba madhara ni kiasi gani. Lakini pia baada ya hapo tutatoa maelekezo. Inaonekana pia kuna ulegevu wa namna ya kukabiliana na majanga ya moto hapa. Na tutatuma watu wa zimamoto kuja hata kutoa elimu na ni vitu gani wanapaswa kuwa navyo kwa tahadhari ya moto, vitu vya karibu vinavyoweza kuwasaidia kabla zimamoto hawajafika. Kwa hiyo ndio naweza kusema kwa sasa. Inasemekana wanafunzi walikuwa kwenye masomo prep, walikuwa prep, kwa hiyo hakukuwa na mwanafunzi kwenye mabweni. Na ndio maana hata chanzo kukielezea wao wenyewe wanapata kigugumizi kujua chanzo ni nini. Lakini kwa sababu mkuu wa mkoa amesema itaundwa timu ya kuja kuchunguza, tutapata majibu baada ya timu kuchunguza. Watoto wameambiwa wanaendelea na masomo, lakini na wenyewe wameshachukua orodha ya vifaa ambavyo watoto wameathirika, na kama mnavyoona kwenye maeneo ya ukarabati wameanza ukarabati, lakini na sisi tutapopata taarifa tutajua ni nini, kama kuna kitu cha kuweza kusaidia.
Amanyise Kibona ndio. Tulikuta mbao zimeungua, lakini bati zimesimama juu. Bati zimesimama juu, tukaanza kuzitoa. Mbao zote za juu zilikuwa zimeungua. Ilibakia tu upande huu kidogo, chumba hiki cha mwisho ilibakia vitanda havikuungua na bati zilikuwa zimebakia kidogo.
Na hali halisi pengine ya vitu vilivyokuwemo ndani mmevikuta viko na hali gani?
Tumekuta vitu havimo ndani, vimetolewa vyote nje tunapokuja sisi.
Okay.